E bana, kwa majira ya huku tulipo tayari jua limeshazama, watu wamepata iftari zao nzuri mara baada ya mfungo wa 18 kwa 17. Tunazungumza leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2025. Bado yanaendelea kujili mengi kwenye anga la kimichezo ikiwemo Young Africans kupeleka barua CAS kuishtaki TFF katika yale ambayo yalijitokeza tarehe 8. Yamekuwa ni mengi na yamezua mengi, kanuni na mambo kadha wa kadha. Nipo na Heavyweight_Dula kuya jadili yale ambayo yanaendelea hivi sasa katika anga la kimichezo. Bado joto halijapoa, hali yako iko vipi Heavyweight?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Salama bisalmini kaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako safi kabisa.
Swafi. Harakati zinaendelea.
Okay. E bana, jana tulipata wasaa wa kuzungumza na kubwa hasa bado tupo kwenye kile ambacho kimetokea tarehe 8. Vyombo vingi bado vipo kwenye hilo swala kwa sababu kila leo inaibuka hoja mpya. Young Africans wamechukua hatua moja mbele sasa ya kwenda CAS kuishtaki TFF. Katika hili Yanga wanaweza kupata haki yao ya kile walichokikosa ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Of course sasa hapo inategemea kwa sababu mimi kwa mfano kama mimi ukiniuliza Yanga wao wanaenda kumshtaki nani? Kumshtaki Simba labda ambaye aligomea mchezo, kuwashtaki labda TFF kupitia Wallace Karia maybe, au kuishtaki bodi ya ligi. Yaani wao wanaenda kumshtaki nani? Kwa hata kwa upande wangu mimi sioni kama kuna mantiki ya kufanya hivyo, kwa sababu kwanza pale wataenda kujiingiza gharama za bure, kwa sababu mainly wataenda kutoa, unajua usimamizi wa kesi, unavyopeleka kesi kuna cost lazima ulipie, na kuna gharama zote ambazo zinahusiana na usimamiaji wa kesi utabidi uzikave wewe mwenyewe. Kwa hiyo zile gharama wataenda kuzitoa for nothing, kwa sababu mwisho wa siku ile kitu wanachokitaka cha pointi 3, kwa sababu wao msimamo wao wamesimamia kwenye pointi 3. Sasa pointi 3 utazipata vipi wakati bodi ya ligi ambayo ina mamlaka ya kuhairisha mchezo kikanuni kulingana na sababu ambazo zipo ndani ya kanuni ikiwemo dharura ya aina yoyote imeamua kughairisha mchezo. Sasa utaenda kuishtaki bodi ya ligi. Haya, unasema unataka pointi 3. Unataka pointi 3, ulifuata procedure gani ya kuweza kupewa pointi 3? Ukiachana na kwamba mchezo ulihairishwa, lakini tuchukulie haujaahirishwa, wewe kweli ulifika uwanjani. Je, kulikuwa kuna zile procedures ambazo zinakufanya wewe kuweza kupewa hizo pointi 3?
Yaani marefali wawepo na
Kwanza achana na referee na match commissioner. Muda wa mechi ulikukuta ukiwa uwanjani? Kwa sababu Yanga wamefika pale, umeelewa? Ndani ya muda huo huo walofika
wakafanya warm up na kuondoka.
wakaondoka. Sasa
Hapo ilikuwa inatakiwa ifike saa 1:15 muda wa mchezo
muda wa mchezo wakae nusu saa, alafu kukiwa na hao watu, kukiwa kuna mareferees, match commissioner, timu ambayo ipo imefika sasa ambao ndio Yanga yenyewe, alafu ikae nusu saa, kisha hiyo timu pinzani isipotokea ndio itapigwa filimbi ya kuamua kwamba mchezo umemalizika na Yanga wameondoka na alama.
ambao ndio okay, ambao Yanga wenyewe umemalizika.
Sasa hakuna procedure yoyote waliofanya hivyo, na wao wanajua sasa wanaenda kushtaki nini.
Sasa kama hili liko wazi mpaka Heavyweight ameweza kulingamua, ina maana hakuna viongozi ambao wameliona na kulitazama hilo kwamba huko wanakokwenda ni wanahangaika.
Sasa ndio maana nikasema mimi na wewe hatujui wanachoenda kushtaki ni nini, kwa sababu inawezekana tunajua hichi kitu kipo hivi na hivi, lakini hatujui engo yao wanaoenda kucomplain iko wapi.
Iko wapi?
Maybe labda wanaenda kucomplain kwamba kwa nini bodi ya ligi imeghairisha mchezo. Je, wana sababu gani za kughairisha mchezo?
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu wao wameghairisha mchezo,
Ndani yake wanaweza wakawa na hoja pia.
tunaamini kwamba kwa sababu hii bodi imeshindwa kufanya, kwa sababu kuna malalamiko yao kwenye ile release yao waliotoa kwamba wanalalamikia hawana imani na kamati tendaji ya bodi ya ligi ambayo inaongozwa na mwenyekiti Mguto pamoja na katibu wake Almas Kasongo.
Kamati tendaji Mguto pamoja na katibu wake.
Si ndio maana yake?
Okay.
Maybe wamejikita hapo, lakini pia haina mantiki kwa sababu kuna mamlaka za kufata before hujafika CAS. Si umeelewa? Ikiwemo wao TFF.
Ndio hili sasa wameshindwa.
Umeelewa? Ikiwemo wao TFF ambao nao TFF wameona hakuna la msingi pale. Si unanielewa? Ya, kwa hivyo kwa upande wangu mimi sioni kama kuna kitu ambacho kitaamuliwa, lakini kama focus ni kwenye pointi 3 hawezi kupewa, na kama hawezi kupewa na wao Yanga wanajua, kwa nini wasinge focus na kujiandaa kwa ajili ya huu mchezo kipindi ambacho utapangwa tena ili waendelee kujiweka kiutayari wa mchezo, tofauti na kutengeneza hizi blunder ambazo maybe zinaweza zikafanya wachezaji waamini mchezo huu haupo, alafu wakajikuta wakakutana nao kama surprise tena.
Lakini wao si bado wana ule msimamo kwamba hiyo tarehe itakayopangwa wao hawatahusika nayo.
Bas, very good. Itatumika kanuni ya kuwahukumu kulingana na mtu, timu ambayo inagomea mchezo, ambayo ni pamoja na kulimwa faini au kushushwa daraja na mpinzani kupewa alama 3. Very simple and clear. Kwa hiyo kama wanataka kufikia huko sawa, na kwa sababu ukijaribu kuangalia ile tatizo linavyoenda Jafe, utaona hata Wallace Karia amechukizwa, ambaye ndo rais wa TFF. Inaonekana amechukizwa na yeye yupo upande wa kamati yake.
Okay.
Yaani yeye yupo upande wa kutetea maslahi ya kamati yake pamoja na bodi ambayo inaendesha ligi kuu inaongozwa na huyo huyo Mkuto pamoja na ndio maana akawaambia kwani hao viongozi wa Yanga hawana kasoro mpaka washinikize viongozi wangu wajiuzuru. Ina maana tayari yeye ana protect wajumbe wake waliokopo chini yake.
Okay, upande wake.
Sasa tafsiri haraka haraka ni kwamba wewe unashindana na mamlaka. Kwa hiyo Yanga hapo anashindana na mamlaka ambayo ndo TFF. Sasa unaweza ukashindana na mamlaka?
Watu wanajiuliza kasi wanaweza kuwasikiliza vipi ikiwa watahitaji alama tatu na hawana ripoti za maeneo husika yanayotajwa.
Ndo hapo sasa. Hata mimi najiuliza hivyo hivyo kwa sababu lazima kuwe kuna procedures pamoja na vielelezo. Unavyoenda kupeleka kesi, sio tu CAS, kokote umeibiwa kuku, lazima uwe na vitu ambavyo vitawafanya wale wanaosikiliza kesi yako waweze kupata solution. Umeibiwa kuku na nani? Uliibiwa kuku wapi? Kuku wa aina gani? Umeelewa? Majira ya saa ngapi? Sasa wewe hujui chochote. Mimi nimeibiwa kuku tu, kuku wangu simuoni. Hujui, huna detail yoyote. Huna kielelezo chochote.
Okay. Chochote.
Hujui unachotaka ni nini. Sasa saa umeibiwa unataka nini? Unataka kuku wako, unataka akamatwe aloiba, unataka nini? Hujui. Ndo kama Yanga kwamba wao wanaenda kulalamikia nini? Mechi ilighairishwa. Uwanjani saa ulifika, haukufika muda wa mchezo, hakuna match commissioner, hakuna mareferees, hakuna coordinator, hakuna chochote. Sasa unataka nini? Sio unataka nini? Haya, unalalamikia una imani na bodi. Wewe kama nani? Yaani unalalamika hivyo kama na kwa sababu mechi imeghairishwa. Kumeghairishwa kikanuni kwa sababu kuna kanuni ambazo zinaelezea dharura, ikiwemo mambo ya kiusalama na vitu kama hivyo. Yeah.
Kuna andiko linapita pita kwenye mitandao ya kijamii la makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Sijui kama umekutana nalo hilo kwenye mitandao.
Of course limekaa kimafumbo, ni kama vile amezungumzia maji yaliyotulia yana kina kirefu, design kama anamaanisha taasisi yake ambayo ndo Yanga. Sasa yeye si makamu wa rais bwana, kwa lugha ya picha pamoja na kujaribu kuunganisha matukio tunapata kwamba anamaanisha Yanga wametulia, kiuhalisia hawajatulia, wana henya henya.
Kwa nini?
Sasa ndo kama hivyo, mitandao yote mijadala ipo kwao. Simba umeona wanaongelewa kwenye hili sakata.
Kwa sababu Simba ndo kaleta yote haya.
Kaleta nani? Kaleta yote. Kwa sababu Simba hakuamka tu asubuhi akasema sipeleki timu.
Si alipeleka timu, alionyesha nia.
Kwani aliamka tu asubuhi akasema sipeleki timu?
Hapana.
Sikulitokea jambo. Sasa ndo hicho nasema, baada ya lile jambo Simba wametulia kimya.
Okay.
Hawajazungumza chochote kwa hiyo ina maana ambaye hajatulia ni Yanga. Kwa hiyo hilo andiko la rais, makamu wa rais Arafat, ni kwamba halijakaa kiuhalisia kwa sababu Yanga wana Manara kaongea, si anawakilisha Yanga yule. Umeelewa?
Sidhani kama ni mwakilishi wa Yanga.
Yanga wenyewe wametuma barua, sijui nini. Of course mpaka anaongea yule ni mtu mwenye ushawishi, ameshawahi kuihudumia Yanga kama sehemu ya eneo la digital kwenye idara ya habari ya Yanga.
Lakini sasa kwa sasa kama mwanachama. Kwa hiyo kama ukisema kama mwakilishi, eneo zito kidogo, pengine labda ni kiongozi kama alivyo Arafati
Sasa sisi hatuwezi Ni mtu mwenye ushawishi pale Yanga. Na mimi kwa upande wangu nakwambia kitu kimoja, unajua hizi klabu kuna vitu ukiwa ndani ya uongozi unabanwa usiviseme. Sijui unanielewa? Kwa muda mwingine wanatafuta mtu ambaye yupo nje
anayeweza kuvisemea.
lakini mwenye ushawishi ambao wanaweza wakampenyezea zile ajenda zao azitoe.
Oh.
Sio, kwa sababu Manara tayari ana jina, ana ushawishi, anafahamika, anajulikana.
Oh.
Automatically viongozi wanaweza wakatumia advantage ya hilo jina na kumfanya kwamba kama mtu wa nje, ili awe wanamtumia kama silaha yao ya pembeni, kwamba huyu awe anatoa ajenda zetu ambazo tunazitaka.
Okay.
Unaona kama anamshinikiza Hersi, tunakuomba sisi wanachama, itisha mkutano wa wanachama, sio hivi na hivyo. Kwa wao wanapitia, wanaona reaction ya watu wanasemaje.
Usipeleke timu, hataki kucheza, sio na nini. Unajua hizi timu zimetengenezwa ili watu wacheze. Huku kujificha ficha kwenye kanuni, sijui huyu kafanya nini, kafanya nini, hatuchezi mchezo, sijui nini. Hiyo ni kutaka kujificha tu. Lakini hizi timu zimetengenezwa ili watu wacheze. Yaani mimi nataka nione Yanga na Simba wanacheza, mimi nataka niwaone wanacheza. Na sio mimi, mdau wa mpira yoyote, shabiki wa Yanga anataka aone Yanga inacheza inamfunga Simba, shabiki wa Simba anataka aone Yanga inacheza anamfunga Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ndo kilichokuwepo. Kwa hiyo ikitokea kuna sababu, hata kama mshabiki oya oya anaungaunga mkono, nakwambia sitachezi na nini. Lakini ile ladha yenyewe ya dabi ndo kilichotufanya tupende mpira. Hizi kanuni ni kwa ajili ya kushape vilabu. Lakini sisi tunachokiangalia ni kwamba tunataka tuone flavor ya mpira. Sasa we dabi yenyewe kwa mwaka inaweza ikapatikana moja mbili, alafu bado stili isiwepo. Umeelewa? Mechi imehairishwa. Sawa, mechi imehairishwa. Kubalini kwamba mechi ilihairishwa na bodi yenye mamlaka ya kufanya hivyo na itapangiwa tarehe nyingine. Na si jambo la kwanza kutokea. Yaani si mara moja.
Lakini katika hili bado watu wanarudi pale pale kwenye hoja ya msingi. Ni dhahiri shahiri TFF na yenyewe imeonyesha wapi ilipo na madhaifu katika uongozi wake kupitia Wallace Karia.
Wallace Karia anaingiaje? Sababu mimi sielewi kwamba Wallace Karia na
Wallace Karia ndo rais wa shirikisho la mpira Tanzania. Chini yake kuna kamati ya uendeshaji ya ligi ambayo inaunda bodi, ina mwenyekiti wake pamoja na katibu wake, ambapo ndani yake inapatikana kamati ya masaa 72 ambapo ni kamati ambayo ipo kusimamia taratibu na kuchukua maamuzi.
72.
Humo ndani yake kuna kamati ya maadili. Hivi vyote vinaposhindwa kutekeleza wajibu wake vile ipasavyo, lazima litamrudia yule aliyesimama kama kiongozi wa mwisho ambaye ni Wallace Karia, na ndiye aliyetoka kuzungumza
Unajua mimi hivyo vitu vyote sijui. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Hapa unazungumzia ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Imepanda kwenye viwango. Kwa hiyo unavyozungumza hivyo unabidi uelewe kwamba hizo kamati ambazo umezitaja pamoja na safu ya timu ambazo zinafanya utendaji wa kuipeleka ligi mbele ndo zimechangia kwa upande, kwa namna moja au nyingine.
kutoka namba 6 kusogea.
Sasa wewe unawezaje kuja tu na kuanza kuwashambulia na kusema kwamba hawajafanya kazi nzuri eti kwa sababu limetokea tukio la dabi? Icon ya hii dabi ya hii nchi pamoja na mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Kwa hiyo automatically lazima ufanye vitu ambavyo vina balance pande zote mbili. Umeelewa? Simba alifanywa fujo before mchezo, Yanga wanalijua, na Simba wakademand kwamba
Sasa ukibalance ni kwamba umeshindwa kutumia kanuni ambazo ninyi wenyewe ndio mmehusika katika kuziweka.
kanuni imetumika. Kwani si nimesema kanuni zimetumika? Kwa mfano kwenye kuhairisha mchezo, kwani kanuni haina kipengele cha kuhairisha mchezo?
Ipo.
Sasa kigumu nini? Kanuni ipo zinaelezea. Mimi sio mbobevu wa kanuni, lakini zipo zinaelezea, ikiwemo dharura. Unaelewa?
Kwa ile ihesabike kama dharura.
Of course si ndo wao walio outline pale kwenye barua yao, si ndio? Wame outline kwenye barua yao kwamba ni kama dharura kwa sababu ya kulinda pia mambo ya kiusalama.
Hivi
Wame outline pale. Sawa? Na hiyo haiondoi yani kwamba kosa moja haliwezi likasababisha, tuchukulie kuna kosa, haiwezi ikasababisha kuvunja useme kwamba hii kamati haijatenda, yani haijafanya kazi nzuri kuanzia ligi inaanza mpaka ilipofikia. Kulikuwa kuna vitu vingapi tunavilalamikia? Vitu, issue ya viporo, si umeelewa? Mechi kusogezwa sogezwa mbele bila sababu za msingi. Si tulikuwa tunalalamikia vitu kama hivyo?
waamuzi
Waamuzi sijui, lakini si unaona sasa hivi mambo yanabadilika. Ingawa kwenye waamuzi kidogo imekuwa shida, lakini hiyo ni ngumu kwa sababu mwamuzi ni individual, unadili na mtu mmoja mmoja. Yeye utamshauri fanya hivi fanya hivi, lakini mwisho wa siku akifanya blunder, lakini at least hatua zinachukuliwa, tunaona. Umeelewa? Kwa hiyo hii inaonekana kuna vitu kila wanavyogundua kuna leakage wana solve, wanarekebisha. Umeelewa? Waligundua kwamba kuna vitu, kuna issue za viporo zilikuwa zinalalamikiwa miaka nenda rudi. Lakini kwa sababu pia vilabu vyetu havikuwa na utaratibu wa kufika mbali kwenye hatua za michuano ya kimataifa. Kwa sababu sasa hivi vishaanza kuzoeleka kule, ratiba zinakuwa zinaenda zinajisolve. Simba alikuwa na kiporo kwa sababu Dodoma Jiji walipata madhara, walipata ajali, si ndio? Kwa hiyo kwenye engo hiyo ya ratiba wamewekwa fresh. Si umeelewa? Wamekuja kusolve issue ya waamuzi. Waamuzi walikuwa wana changamoto nyingi sana. Lakini sasa hivi kidogo angalau Bado kuna shida, lakini huwezi ukasema kwamba itasolviwa 100% kwa sababu hata huko barani Ulaya ambapo waamuzi wanaaminika ni wazuri, bado wamepewa usaidizi, video assistance. Maanake assistance ni msaidizi, anakusaidia wewe.
Usaidizi.
Wewe unaamini mwamuzi wa Ulaya mzuri, lakini anasaidiwa na video, maanake akareview tukio zaidi ya, kuna matukio mengine mwamuzi wa Ulaya anaweza akaliangalia mpaka dakika 6 kabla ya kutoa maamuzi, jambo ambalo of course, jambo ambalo Mwandembwa pamoja na Kayoko na Arajiga hawapati, si umeelewa?
Inamvuruga
Kwa hiyo kudili na mwamuzi nao kwa 100% useme wabadilike ni changamoto, umeelewa? Na mambo mengi mengi, miundo mbinu imeonekana mizuri, umeelewa? Ligi inazidi kuwa na mvuto, ushindani unaongezeka, umeelewa?
ustawi mzuri.
Kitu ambacho mimi na complain, ambacho naamini kwa upande wa bodi wanapaswa kuzingatia ni namna ambavyo wanavyo operate kwenye masuala ya sponsorship. Kwa mfano kama hii issue ya GSM, wadau wengi wa soka wamelalamikiwa. Achana na hawa mashabiki oya oya ambao wanazungumza azifu kama ni jambo la kawaida, au achana nao, maana hao hawajui wanachokizungumza. Ila wapenda soka tunataka kuona hili swala la udhamini, sijui kampuni moja inadhamini timu takriban 6 na ina vinasaba na timu moja, inaisha.